Aje bro?
E bwana, safi kabisa.
Eh bana, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi mnene wa leo. Pili, tunashukuru benchi la ufundi, wachezaji wetu wote walivyojituma na mashabiki wote waliofika hapa leo, tunashukuru sana kwa ushindi huo mkubwa.
Umetumia nguvu nyingi sana kutoka Qatar mpaka hapa Tanzania kuja kumshuhudia mnyama akicheza leo hapa kwa Mkapa. Hivi ni furaha kiasi gani ambayo leo imekuingia katika mwili wako baada ya Simba kuibuka kidedea?
Naweza kusema ni furaha ambayo iliyopitiliza kwa sababu mwaka jana nakumbuka tulitolewa na Udisongo, nilitoka Katari mpaka kufika hapa, ile mechi ikawa si bahati. Bado nilikuwa sikukata tamaa. Lakini mechi ya leo kila nikilala nikiamka nikilala nikiamka naona kabisa watu kule kwao walikuwa wanazuia mpira hawajui. Lakini tulichokiona hapa leo nafikiri kimejithibitisha kwa Watanzania wote kwamba wanajua kwamba Simba inawakilisha kimataifa.
Ndio.
Yes.
Unadhani Simba itafika mbali kwenye klabu bingwa hii?
Lengo letu ni kuchukua kabisa kombe la klabu bingwa. Lengo hilo ndio lengo letu kama Simba Sports Club.
Ndio.
Yeah.
Kitu gani kiongezewe katika timu ya Simba?
Mimi naona kitu cha kuongezewa kwamba ni umakini, yani uzidi kuongezeka kwa wachezaji na kujiamini, kwa sababu kuna muda unaona kabisa timu kama inakabia macho, afu kuna muda kama inakuja yani inastuka stuka, lakini ukiangalia kwa dakika hii kipindi cha pili timu imekuja imeamka na tukaona mpira wa kufa mtu. Ile pira biliani tumeona limekuja, ile pira kachori, pira kababu likawa linaonekana.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba sasa hivi wanakutazama.
Sasa hivi kwa mashabiki wa Simba siku ya leo naomba isilale. Hamna shabiki wote wa Simba ambaye atakuwa alala. Keshe kwa sasa hivi akili zetu, macho yetu yote tunaelekezea Zanzibar. Labda nitoe tena neno la mwisho kwa wachezaji. Ndio. Shomari Kapombe popote alipo na zawadi yake. Shomari Salum Kapombe.
Mimi nina zawadi kwa Jose Luis Miquissone. Ndio. 100,000. Alipo popote Jose Luis Miquissone.
Nipe mimi nitamfikishia, nipe mimi.
Mimi namtaka mwenyewe Jose. Alafu mwambie Jose Luis Miquissone, mwambie. Mwambie. Eu sou brother dele. Eu sou brother dele. Luis Jose Miquissone. Eu estou aqui. Konde Boy. Eu também sou Makonde. Eu também sou Makonde como ele. Ele não está sozinho aqui. Tenho 100,000 shilingi. É só para Luis José Miquissone. Dizer ele não está sozinho aqui em Tanzania. Estamos muito. Somos muito. É para dar suporte a ele. Estamos aqui para dar suporte a Luis Miquissone. Não pode sentir assim.
Siri yake.
Mwambie Jose Luis Miquissone hayuko peke yake hapa Tanzania. Kwa asijisikia unyonge. Kuna ndugu zake kibao tunamsupport. Na mimi nina 100,000 kwa ajili ya Jose Luis Miquissone. Sio pesa kubwa kwake yeye kutokana na yeye ana mavumba na nini, lakini mimi nina 100,000 kwa ajili ya Miquissone. Mimi ni Makonde. Makonde bro. Eu sou Makonde 100%. 100%. Yeah.
NDTV, leo Simba ameibuka kidedea hapa kwa Mkapa kwa kumbamiza Platinum goli 4 kwa 0. Bwana, aggregate ni 4-1. Niko na shabiki lialia wa Simba, Fatia, mambo?
Poa.
Congratulations.
Thank you.
Nini siri ya mafanikio leo Simba imepata ushindi?
Mimi nimefurahi sana. Hii siku ya leo sijawahi kuiona.
Kwa nini?
Nimependa hii siku ya leo. Leo ndio maana nikatabiri haya magoli 4.
Ndio.
Na
Wachezaji wa Platinum walikuwa wanasema kuna Chikwende. Chikwende, ukumbuke katika mechi ya kwanza Chikwende aliweza kuwafunga Simba goli 1. Leo wachezaji wengi walikuwa wanamhofia Chikwende. Wewe unamzungumziaje Chikwende?
Mimi kama huyo Chikwende, I don't care. Lakini mimi nasemelea hivi. Ule paka mweusi nilomuona yule ni mganga.
Ndio.
Na kuna kitu chengine, hawa wachezaji wa Platinum wanajidondosha kwa sababu ya mganga wao.
Ndio.
Ndio.
Lakini ukumbuke Fatia, yule mganga ni wa Simba ujue.
Siongelee mganga wa Simba, naongelea wa Yanga.
Yanga wamehusika vipi leo hapa?
Hapa nimemwona mtu wa Yanga mmoja hapa ajishebedua we. Tulivyopata tu magoli kakimbia akafika nyumbani mapema.
Ni
Ushindi wa leo umeupataje, Fatia?
Nimeupata ushindi wa leo ni mzuri sana.
Ni mchezaji gani ambaye amekukosha kweli kweli uwanjani?
Mimi alonikosha ni Miquissone.
Kwa nini Miquissone?
Yeye anapiga Anawakimbia fasta sana kama panya.
Na kitu gani ambacho ungependa kuambia wachezaji wa Simba wengine?
Napenda na heri ya mwaka mpya na kila kitu cha kuwalinda kutoka kwa majini na mashetani.
Vipi kuhusiana na mashabiki wenu, wanachama wenzio kama watoto?
Naambia hivi, mimi kama balozi naambia pia wa work hard kama mimi, na pia nawapenda.
Asante.
Mnaenda kuchukua kesho Simba anapanda boti kwenda Zanzibar. Vipi? Mtaenda kuchukua kombe kule?
Yeah?
Kuna Yanga kule.
There's no any Yanga. No.
Mtachukua ubingwa.
Yes.
Okay, unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa hivi wanakutazama?
Mimi naambia napenda Mungu awalinde warudi manyumbani kwao salama na ushindi bora.
Ah, poa Fatia.
Ah, bye.
Tari, habari mzee?
Nzuri.
Umevaa suti, watu wengi watamani kujua wewe ni shabiki wa timu gani leo?
Mimi ni shabiki wa Simba kama unavyoona sasa yangu inavyoonyesha hapo.
Ndio. Ushindi wa leo umeupokeaje?
Nzuri sana. Yaani nimefurahi mno. Nimefurahi mno.
Unadhani Simba iliwazidi wapi Platinum mpaka ikabuka kidedea leo?
Kwanza iliwazidi katika kupanga spidi ya mchezo. Kwa hiyo Platinum wakafuata spidi ya Simba. Mwanzoni dakika kama 15 Simba alikuwa anawasoma Platinum. Wamekuja kivipi leo? Baada ya kuwasoma akaanza sasa kushambulia. Matokeo yake Platinum wakaanza kupoteana. Dakika 45 za kwanza kama zote asilimia 75 zilikuwa za Simba. Kuja second half sasa, wakati Simba atafuta ushindi, maana ile ilikuwa kusawazisha. Matafuta kutafuta ushindi, ndio akaongeza ushindi na ni kasi kabisa na kuelewana zaidi vizuri zaidi. Na haya ni matunda ya sasa wachezaji wameanza kuelewana na kocha wao, kwa sababu haya ndio alikuwa akisuka Sibene kwa muda mrefu. Si watazamaji kwa tujamuelewa na wachezaji walikuwa hawajamuelewa, lakini sasa nadhani wameanza kuelewana sawa sawa. Tutegemea matunda makubwa zaidi kuliko haya.
Unaamini uchawi katika soka?
Sio siamini.
Kuna kitu ambacho kimetokea leo uwanjani pale. Kuna jamaa aliingia kama mganga, pia aliingia na paka. Na baada ya kumtoa akawa anashangilia hivi.
Hayo mbwembwe. Hizo Hayo mbwembwe tu, hamna kitu.
Kweli matokeo yameonekana.
Hamna uchawi. Ingekuwa uchawi basi Nigeria wangeshachukua kombe la dunia. Kama ingekuwa uchawi unafanya kazi, Nigeria ingeshachukua kombe la dunia na kila siku walikuwa wanachukua klabu bingwa. Lakini sio kweli.
Simba na nafasi gani kuelekea katika hatua ya makundi?
Kuna haja ya kuangalia beki upya, kwa sababu beki yetu bado kuna wakati inaachia. Kwa tukiangalia mabeki upya, alafu tukaangalia kasi ya mchezo tunavyoanza nayo, tunaanza nani taratibu mno. Tukichunga hayo mawili, mimi na hakika tutafika mbali.
Unadhani kocha wa Simba ana deserve kuongezewa mkataba?
Mimi nakubali.